Leo kichwa cha somo nimekipa somo jina kwamba ukombozi kutoka dhambini. Ukombozi kutoka dhambini. Kwanza kabisa tunapoongelea ukombozi, ukombozi ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi ni kitendo cha Mungu cha kumwokoa mwanadamu kutoka utumwa wa dhambi na hukumu. Ukombozi uliotimilizwa kutumia dhabihu ya Yesu Kristo msalabani. Ukombozi unahusiana na kutwaa kitu ambacho kilikuwa kimeshikiliwa kinyume na utaratibu, na kuna gharama ya ukombozi wa kitu ambacho kimeshikiliwa. Mfano, kuna vita inayoendelea Gaza. Wale Hamas wanasema tumefanya hivi kwa sababu ninyi Israel mnawashikilia watu wetu, na wao wakawashikilia Waisraeli. Kwa hiyo hawa wameshikilia mateka watu wa Israeli, lakini watu wa Israeli wameshikilia mateka watu wa Gaza au watu wa Hamas. Kwa hivyo ili ukombozi uweze kutokea hapo katikati, kuna maongezi. Lakini yakishindikana maongezi, ukisikia wanasema vita vimemalizwa kidiplomasia, maana yake vita vimemalizwa kwa mazungumzo tu. Kwa mazungumzo vita vimeisha, na watu wanaweza kaachia wale wafungwa au wale mateka kwa maongezi tu. Haleluya. Lakini kama imeshindikana maongezi, kinachofuata hapo ni mapambano na umwagikaji damu ambao utasaidia mateka waweze kuachiwa huru. Na ukakumbuka hapo juzi walisitisha vita, Hamas walisema kwamba tutawaachia mateka wenu Israel, tutawaachia. Wakapeana siku. Zilipofika zile siku hawakuachia, na wenyewe Hamas wakasema, ninyi Israel, ili tuwaachie hawa mateka wenu, wakawapa masharti pia ya kuachia mateka wao. Kwa hiyo Israeli hawakukubaliana na yale masharti. Walichoamua, wamerudi vitani tena. Ndio unaona vita inaendelea. Wakashambulia wakati watu wamesharudi nyumbani kwao, makazi yao, kwenye makazi yao na shughuli zao, wanaanza kujikusanya kusanya. Waisraeli wakashambulia tena. Kitu ambacho kimefanyika hapo ni kwamba mazungumzo hayajafanya kazi. Kinachotakiwa ni vita katikati. Sasa Mungu amefanya hatua za wokovu kwa mwanadamu kwa njia nyingi. Njia nyingi. Asante Roho Mtakatifu. Ijumaa tulikuwa tukiongea juu ya upendo wa Mungu. Mungu anaongea na mwanadamu ili aweze kumwamini. Si mwanadamu aliyempenda Mungu, ila Mungu alimpenda mwanadamu. Kwa hiyo ile gharama ya Mungu anailipa kwa mwanadamu. Yeye mwanadamu alitakiwa alipe gharama ya makosa yake. Kwa kanuni ya Mungu, Mungu aliweka utaratibu. Hapana ondoleo la dhambi isipokuwa mpaka imwagike damu. Hakuna ukombozi unaoweza kutokea mpaka imwagike damu. Nafikiri tulipita tukaona namna Israel walivyopewa namna ya kuondoa dhambi zao. Wamwage damu za wanyama, kondoo, mbuzi, kondoo beberu, njiwa, wanyama walio safi ambao Mungu aliwaagiza watoe kama sadaka ya ondoleo la makosa yao, ya dhambi zao, kwa ile damu ilitosha kuwapatanisha wao na Mungu, na ilifanya kazi kwa mwaka mmoja tu au kwa muda fulani tu. Walipohitaji kupatana na Mungu tena, waondoe magonjwa ya tauni nyumbani mwao, waondoe hasara, waondoe vitu mbalimbali, laana kwenye familia zao, walihitaji kumwaga damu tena, walihitaji kutoa sadaka tena. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu wa wokovu alivyoutengeneza, hata nilisema kwamba mpango wa wokovu wa Mungu uliokuja katika Yesu Kristo haukuwa analog tena, ulikuwa ni digital, ulikuwa ni digital. Wazee hawaelewi. Zamani naposema analog, wa bibi wa mama otiki olwaijoro lingo ni karata. Zamani kama una barua ulihitaji utembee kwa mguu ipeleke barua. Hiyo ndio tunaita analog. Otiki aha. Lilino uru. Sasa hivi kama unataka kuwasiliana na mtu hapo hapo ulipo, chumbani huko huko, sijui uko eneo gani, unapiga tu ti, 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 ti. Halo, kuno tumaga tumaga huku hela nini. Hiyo ndio tunaita dijitali, ni kizazi cha haleluya. Hawa mliowazaa hawa wamezaliwa kizazi cha dijitali ya kutembea. Unaagiza basi ukasema amekufa, unashangaa ameshika, umesema amekufa Johni, labda na watoto wanne, ukasema amekufa Johni, yeye anaenda kusema amekufa nani? Amina. Kwa sababu unamwagiza haelewi, yuko haraka, yuko na basi. Na basi yale yalikuwa ya asubuhi ya zamani. Naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huo wote ambao Mungu anataka mkomboe mwanadamu, alitumia damu za wanyama ambazo kwa mwaka zilitolewa. Lakini alipokuja Yesu, kipindi hicho ndicho tunachoita kipindi cha dijitali, ambacho Yesu alitolewa mara hii, alikufa mara hii, na ile damu yake inanena mema siku zote. Inanena mema hata ukiwa chooni, kama vile wanavyopiga simu. Niliwahi washuhudia siku moja juu ya mahali ambapo nilipokuwepo, Yesu alikuwepo pale pale, kuitia damu ya Yesu juu ya ulinzi, nikapona ajali. Lakini niliwapa ushuhuda juu ya mtu anayeenda chooni, amejisikia kunena na kuomba. Alipoenda chooni, anashangaa yule nyoka yuko amejiviringisha kwenye kile chombo cha maji, akisubiri ampige yoyote atakayeingia. Lakini kwa sababu yule nyoka alidhibitiwa na nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu alimuona kabla ya wakati, Mungu akampiga upofu yule nyoka, akamnyong'onyesha, akaishiwa nguvu, akakaa pale mpaka yule mtu anaenda anachukua kitu cha kumpiga, anamtoa, anampiga, ametulia tu, kwa sababu yule nyoka alitumwa yamkini, alikuwaje yamkini, hakuweza kufanya chochote. Mtu wa Mungu alionyeshwa kupitia nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yetu kila siku, kila wakati. Haleluya, haleluya. Kiona mikosi balaa, naitia damu ya Yesu wakati wote, popote pale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukombozi, nilitaka kujaribu namna vile ambavyo unaweza kufanya kazi, au ukombozi ni nini na unakueje ukombozi? Ukombozi, kuna vitu ambavyo vinahitajika ili mtu aweze kukombolewa. Inaweza ikawa nguvu, Inaweza ikawa kitu, pesa, kwa namna yoyote. Lakini sasa sisi tunaposema tumekombolewa kwa damu ya Yesu, mmeimba hii Neema Kwaya sasa, nimekombolewa na Yesu ya thamani aliyoimwaga Kalvari, mte uzima milele. Kwa hiyo hiyo damu inasababisha ukombozi wa milele, yaani kukombolewa kwa maana hiyo. Naamini utakuwa umeelewa nini maana ya ukombozi, neno lilivyotumika. Na neno dhambi, kama nilivyo na kifafanua kichwa tu ambacho ukombozi kutoka dhambini. Naongea juu ya hatua za ukombozi, nini hatua za wokovu wetu. Sasa zile hatua zimepita kwenye ukombozi kutoka dhambini au ukombozi katika dhambi. Na dhambi ni nini? Katika Yohana wa kwanza 3:4, Yohana wa kwanza 3:4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa utaona maana ya dhambi ni uasi. Maana ya dhambi ni uasi. Dhambi ni hali ya kutokutii na kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Yaani kwenda kinyume ndio huo uasi. Ni tendo au fikra inayokiuka amri za Mungu. Yaani kwenda kinyume au kukiuka amri. Yaani mtu ambaye anafanya kinyume na mapatano anatenda dhambi. Anafanya kinyume na amri za Mungu anafanya dhambi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kuasi mamlaka, maagizo. Haleluya. Haleluya. Usiibe, unaiba, unafanya dhambi. Usizini, unazini, unafanya dhambi. Usimshuhudie jirani yako uongo, unashuhudia uongo, unafanya dhambi. Haleluya. Matusi, hasira, kiburi, wivu, choyo, kutokusamehe, hivi vyote viko kwenye fungu ambalo Mungu amekataza. Na wewe kama unafanya, maana yake unamwasi Mungu. Kwa hiyo unafanya dhambi. Na ndio maana ya dhambi. Na unaposikia kanisa ni la watenda dhambi, maana yake unaambiwa kanisa ni la watu ambao wameasi mamlaka ya Mungu. Unapoambiwa kanisa ni takatifu, maana yake hilo kanisa ni kanisa la watu ambao wanafuata Mungu alivyosema, hawaasi amri yake. Hata kwenye vyama vyetu vya siasa, katika serikali, mtu ambaye anaenda tofauti na vile serikali inavyofanya anatenda dhambi kwenye hiyo serikali. Sio kama mnanielewa? Anaweza akawa mtu mkubwa mwenye cheo au hana cheo, madam tu hiyo serikali inasema mtu asifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au hicho chama kinasema mtu asifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu akiasi hivyo vitu anafanyia dhambi hicho chama chake, anafanyia dhambi, anakifanyia dhambi hicho hiyo serikali yake.
Kwa sababu anakiuka vile inasema. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sasa tunapoongea juu ya kutoka dhambini, hatuongelei kitu kingine. Cha kwanza ni mtu mwenyewe kuweza kuacha uasi. Maana si neno rahisi. Ni mtu mwenyewe kuacha udhambi, kuacha uasi. Kutoka dhambini ni kufuata maneno ya Mungu pasipo kuyaasi, kufanya sawasawa na Mungu alivyokuagiza. Watu wengi tusingeomba juu yenu, watu wengi tusingeomba juu yako, lakini kwa sababu ya kuasi, ya kutokutii, ndio maana shetani anapata nafasi pale. Akipata nafasi anaanza kusumbua afya, anaanza kusumbua uchumi, anaanza kusumbua watoto. Tayari mtu anaingia kwenye ngome za shetani au kwenye mtego wa shetani, kwenye himaya ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu ameasi, ametenda dhambi. Dhambi ni uasi. Kwa hiyo kile kitendo cha kumtendea dhambi Mungu, umemwasi. Kama umemwasi Mungu, basi kuna mtu ambaye umeenda naye. Atusaidie Yesu, atusaidie Yesu. Haleluya. Kuna watu wanalalamika siku hizi, michepuko imezidi, watu wanaasi ndoa zao, watu wanatoka kwenye ndoa zao, lakini hatuoni kwamba huyo mtu hajaanzia hapo. Ameanza uasi kwa Mungu, hajaanza uasi kwa mume wake, hajaanza uasi kwa mke wake, ameanza uasi kwa Mungu. Ndipo inapotokea michepuko, watu wakiasi Mungu, ndipo anaenda kwenye hali mbaya. Hayo ni madhihirisho, hayo ni matokeo tu ya mtu aliyemwasi Mungu, maana ametenda uzinzi. Kwa hiyo kama ametenda uzinzi, ameasi amri, ameasi maagizo, ameasi taratibu za Mungu, ameasi Mungu anavyotaka, ametaka anavyotaka yeye. Kwa hiyo kinachotokea wewe unakiona kwa macho. Tusingeombea huyu mtu apone magonjwa, amepata ukimwi, amepata kaswende, amepata kasonono, amepata mapepo ya mahaba yameingia. Chanzo cha kuingia hapo amepata kutokana rako sharabasiki reko paya sando. Kanisa la Mungu, tupone na uasi. Ukombozi uko umeachiliwa kwetu. Utaanza kuona ukombozi wa kwanza ni wa mtu kulikubali neno la Mungu. Kwa nini? Rumi 10:13. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi amwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wamuhubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Lakini si wote walioitii habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo ukombozi wa kwanza utakuja kwa neno la Kristo. Mtu atakayeliamini ndiye atakayepokea ukombozi. Kuna watu neno linahubiriwa kila siku, lakini hawajakombolewa na hilo neno. Kuna mfungwa mmoja aliruhusiwa kutoka gerezani. Hakimu alisoma hukumu kwamba hana hatia, kwa sababu ile kesi yake walikata rufaa.
Na kukata rufaa, hakimu aliposikiliza akagundua hana hatia. Lakini yule mtu hakujua, alikuwa gerezani. Siku aliyosoma hakimu, yeye akawa hayupo. Kwa hiyo akaendelea kukaa gerezani wakati yeye amefutiwa mashtaka. Kwa hiyo kusikia ni chanzo cha kupokea cha kwanza. Ukombozi uko kwenye kusikia, lakini pia kusikia kunahitaji matendo ya mtu aliyesikia kuchukua hatua. Kuna mmoja tumesikia habari hizi mara nyingi, msamaha umetangazwa, wafungwa kufunguliwa, yeye anagomea jela, hataki kutoka, hataki ukombozi. Kisa nini? Anasema nimeshazoea mimi kula huku chakula cha jela, kule nitaanza kulima, nianze kazi, nitakuwa nitaishije kule? Yaani kuna watu ambao wanagomea jela, kuna watu ambao, mmenielewa, kuna watu ambao wanaogomea dhambini. Yaani habari za wokovu zinatoka kwamba kuna msamaha, Yesu amekufa kwa ajili yako. Anauliza, anakufa hata kwa ajili mimi mlevi? Ndio, amekufa kwa ajili yako wewe. Anakufa kwa ajili hata mimi mchawi? Ndio, acha tu uchawi, njoo kwa Yesu. Anakufa kwa ajili ya wajambazi? Njoo kwa Yesu. Anakufa kwa ajili ya majambazi pia, anakufa kwa ajili ya wambea. Mbona mimi kwenye umbea ndo napata faida? Amekufa kwa kila dhambi. Amua tu, usikatalie dhambini, usikatalie jela. Bwana tusaidie. Haleluya. Kuna wengine pengine uko kwenye gereza la watu wanaotakiwa kunyongwa, lakini umesomewa mashtaka ya kuachiliwa. Siku ya kinyongeo itakuja kukunyonga wakati ulishatangaziwa msamaha.